Uwanja wetu wa Mo Arena kule Bunju, ikiwa ni maandalizi rasmi sasa ya kuelekea mchezo wetu unaofuata dhidi ya Biashara siku ya Ijumaa tarehe 4. Kwa niwaambie tu wanasimba kwamba tayari tumerejea kazini na tayari tumerejea kwenye vita ya kuwania alama tatu dhidi ya Biashara kutoka Mara.
Na wakati mnasafiri, kuna wachezaji ambao walisalia nyumbani kutokana na kuwa majeruhi. Vipi maendeleo yao, ikiwemo maendeleo ya Kibu Dennis?
Ya wachezaji takriban watano walisalia kwa ajili ya mambo mbalimbali, akiwemo Larry Bwalya pamoja na Mzamiru Yassin ambao wao walikuwa na matatizo ya kifamilia, lakini wameshamaliza mambo yao na leo pia na wenyewe wamejiunga na kambi. Lakini Kibu Dennis, Chris Mugalu na Hassan Dilunga wenyewe ndio walikuwa wana majeraha, kwa hiyo na wenyewe pia hii leo wamejiunga na wenzao kwa ajili ya madaktari kupata fursa ya kuwaangalia sasa ili kutoa tathmini baada ya siku hizi 10 kutokuwa na timu, maendeleo ya kiafya yakoje na ni lini wanaweza karejea kwa ajili ya kuitumikia Simba Sports.
Na Kibu amekuwa nje kwa muda kidogo, tatizo lake kubwa hasa limekuwa ni nini?
Kibu ni mguu na aliumia kwenye mchezo dhidi ya Mbeya City ambao tulicheza kule Sokoine kwenye harakati za goli, na pale akachezewa faulo ambayo kozi ilistahili kuwa penati, lakini mwamuzi kwa bahati mbaya kuiona na Kibu ameumia vibaya hapo. Kwa hiyo tangia hapo hajakaa sawasawa, amekuwa akiendelea kupatiwa matibabu.
Yote kwa yote, wanasimba unawaambia nini? Maana mna mechi za hivi karibuni mkianza kibarua dhidi ya Biashara United.
Ya kwanza wanasimba tuwaambie tu kwamba tuliwamisi, lakini pia na wenyewe pia waliimisi timu yao, takriban siku 10 hawajaiona dimbani. Kwa hiyo tumerejea na tumeianza safari yetu siku ya Ijumaa. Kwa hiyo tunawakaribisha sana kunako dimba la Benjamin Mkapa, waje waione timu yao, kwa muda mrefu hawajaiona. Hata wachezaji pia wana hamu ya kuwaona mashabiki wao. Kwa hiyo tukutane kwa Mkapa saa 1 usiku, tuje tuonane baada ya muda mrefu kuonana, lakini kubwa kabisa tukiwa tunapigania alama tatu, na kama ambavyo wanafahamu tayari tumeianza duru ya pili ya ligi kuu NBC. Tafsiri yake ni kwamba tunahitaji sana nguvu ya watu kwa ajili ya kutimiza malengo yetu, kwa ajili ya kupunguza gap la pointi baina yetu na kinara, na hatimaye tutimize azma yetu ya kuchukua ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara.
Kibu Dennis Prosper. Kibu Dennis! Hey, hey, mama! Mama we! Kibu Dennis Prosper! He is killing somebody! Anaua mtu ndani ya Ali Hassan Mwinyi. Haya ni maajabu jioni ya leo. Power! Power! Kutoka katika mguu wa mwanaume, si mvulana. Kibu Dennis alicontrol, akadrive 1-2, anaachia fataki ile. Unakwenda wapi Faruku Shikalo? Huyapendi maisha yako.
Nam, bado tuko nawe na katika mahakama ya michezo ya Wasafi FM tumetoka kumsikiliza meneja wa habari na mawasiliano wa wekundu wa Msimbazi Simba Ahmed Ally akitueleza juu ya kikosi chao ambacho kimeingia kambini hivi leo na kikiwa kimeanza mazoezi kwa vita zijazo. Habari nzuri ni kuhusiana na baadhi ya wachezaji ambao hawakusafiri na timu wakiwa wameungana na wenzao, Kibu Dennis pamoja na wachezaji wengine ambao walikuwa ni majeruhi, pia mambo yanaonekana ni mazuri. Kwa hiyo ni idhini ama ruksa tu ya daktari ambayo itakuwa inaeleza hawa wachezaji wanaanza ama watakuwako fiti tayari kukabiliana na mechi zilizoko mbele yao ama namna gani. Kibu Dennis ni moja kati ya wachezaji ambaye najua mashabiki wa Simba wamemiss kwa kiasi kikubwa sana.
Sana kwa sababu kuondoka kwake kikosini tangu mechi na Mbeya City pia kumebadilisha mpaka game approach ya mwalimu wa Simba kocha Pablo, kwa sababu mara nyingi sana alipokuwa na Kibu Dennis tulikuwa tunaiona ile magic rectangle 4-2-2-2, alikuwa anacheza akiwa na washambuliaji wawili, yeye mbele labda na Meddie Kagere, mara nyingi sana walikuwa wanacheza na Kibu Dennis anakuofa ile hali ya kupress, ana nguvu nyingi sana, ana yale mapafu ya kuweza kukimbia na kuweza kuwasumbua wapinzani wasitengeneze mashambulizi kuanzia nyuma, lakini kuna wakati ana drop kwenda pembeni upande wa kulia na kuweza kutoa assist. So ni mchezaji ambaye amekuwa muhimu sana kwenye kikosi cha Simba, lakini kwa bahati mbaya aliweza kupata injury katika huo mchezo dhidi ya Mbeya City. So kurejea kwake Inakuwa ni tunasema ni ahueni kwa kocha wa Simba, kwa sababu unahitaji kuwa na kikosi ambacho kimekamilika katika kufanya selection katika michezo yote. Kuna wakati unakwenda kukutana na opponent ambaye unahitaji kumpress, kwa unahitaji kuwa na wachezaji ambao wanaweza kupress kama kina Kibu Dennis na Meddie Kagere, unahitaji wawe wako fiti, ndo kama huyu ameweza kurejea. Lakini Larry Bwalya pia amekosekana katika hii michezo ya kimataifa na Mzamili Yasin ni wachezaji ambao muhimu sana kwenye kikosi cha Simba. Unaweza kuangalia mechi na Berkane, Simba walicheza pasipokuwa na tunasema namba 10 sahihi au halisi, na Larry Bwalya kama basi angekuwepo kwenye huo mchezo, maybe ni option ambayo ingeweza kutumika, kwa sababu dakika za mwisho Simba walionekana kufunguka kwenda kuwashambulia Berkane, lakini hawakuwa sasa na mshambuliaji yule ambaye tunasema labda ni advanced playmaker kama Larry Bwalya, ambaye maybe angeweza kupiga zile killer crosses na killer pass kuweza kuifungua defense ya Berkane na Simba kuweza kupata magoli. So kama anarejea inakuwa ni boost kwa upande wao Simba kuelekea katika michezo inayokuja hususa dhidi ya Biashara, lakini pia kuna mchezo wa tarehe 13 dhidi ya Berkane ambapo Simba vyovyote vile wanahitaji kwenda kuishambulia Berkane katika huo mchezo ili kuweza kupata matokeo.
Na unayo nafasi pia wewe mwanamichezo kushare na sisi kuhusiana na yale ambayo utakuwa umeyasikia kunako mahakama hii ya michezo ya Wasafi FM, nikiwa na wachambuzi wangu leo George Job pamoja na Hans Rafael, tukiwa pia na mzee wa takwimu Anwar Binde. Tunaangalia pia taarifa yetu ya kwanza hiyo kutoka katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Ni ukweli ulio wazi kabisa kwamba endapo nyota hawa waliokuwa nje kutokana na majeruhi wakirejea katika kikosi cha Simba, kutakuwa ni ahueni kubwa sana kwenye kikosi hicho. Hayo ni ya Simba. Utakumbuka kwamba asubuhi ya leo tulikuwa na taarifa inayohusiana na mchezaji Abutwalib Mshery Nyanda huyu wa Young Africans.